Baba naye akatoweka duniani, Mungu akampenda zaidi. Hapo ndo nilipoanza kuonja jiwe, joto la jiwe. Nimehangaika nao, nimehangaika nao, nikawa naonekana sasa kwenye familia si lolote si chochote. Nikiingia ndani, yani wife anamwambia watoto, mwangalieni baba yenu. Kwa nabaki nacheza na watoto, nikiingia naangalia hiki naangalia hiki. Zilikuwepo sufuria zile za kizamani, Mungu anisamehe. Nilikuwa naamua kuchukua sufuria zile muundo wa aina ya siso. Sufuria iko ndani nzuri ya kupikia haijatoboka, naweka jiwe na gonga gonga lile jiwe, natumia akili nalifunika, nachukua sufuria lingine naifunika ndani na gonga gonga, kiasi kwamba hata mtu kuikunjua ni shida. Sawa, naenda kuipima inakuwa ni nzito, napata kilo 2, kilo 3, kilo 4, kilo 1 1500. Kipata kilo 3 4500. Siku hiyo imepita, sio tena kutumia 60,000. Napopata kile kidogo, mradi tu ule mwili ukae sawa. Ukishakaa sawa, mengine yanafuata, utaanza kuhangaika kutafuta riziki popote pale, lakini tayari ulishakaa sawa mwili. Lakini kama mwili haujakaa sawa, maslahi maumivu yake ni kama mtu ameshika kisu anakuchoma choma kwenye kidonda. Yaani una mguu una kidonda, afu mtu ameshika kisu anachoma choma, maumivu yale ndio unaoyapata unapokuwa umekosa madawa yale ya kulevya. Imeenda imeenda, sasa watu wakaona huyu ndugu yetu anapotea, ameshakuwa mdokozi, maana umekosa ndani unaenda nje, huwezi kuvumilia maumivu. Ukikaa dukani unaweza ukaenda bana, blaza, naomba mali ile pale dukani, maana dukani unakuta wamepanga vitu vingine viko juu, naomba ile mali, bei gani? Niletee hiyo mali. Akipanda juu unakuwa mwepesi, unavuta kitu unaweka hapo, anakuletea, unaiangalia, unachunguza, na hiyo itakuwa bei gani, ipi ile, unasogeza pembeni. Baadaye vyote hununui, unaangalia labda kitu cha shilingi 500, unaambia basi wanangoja nimfuate mzee na kuja kuchukua, embu shika hii 500 nipe hii mali hapo, ile ya bei hiyo. Anakupa wewe, ukizunguka unachukua mzigo wako, unapita hivi, unaenda unauza, unafanya kwako. Ikawa ndo shughuli sasa ambayo imenikaa hapa kiurahisi kupata pesa, lakini ambayo ni hatari. Matokeo yake nimeshindikana Dar es Salaam pale, nikaona hapa nitauliwa. Nina kakangu yuko Mwanza, ikabidi niite bana, namuombeni huyo mtu, mimi nitamdhibiti maana ni mdogo wangu. Kweli nikaja mpaka hapa, blaza alinipokea. Nikawa sasa kwa kuwa Mwanza sijui, sifahamu, akawa hataki nitoke ndani, tulikuwa maeneo ya Blale. Nyumba yake ni kubwa, ina geti, funga kwenye geti, napata kila kitu, lakini siwezi kula, sina hamnacho. Ananipa hata ile furaha, gari hiyo hapo natakiwa uendeshe wewe mwenyewe ukachote maji. Nikaona driver, lakini sina ile raha. Maumivu na meza vidonge vya maumivu, sindano alinunua hadi chupa thamani ya 75,000 ili nitokwe na maumivu yale nipone. Lakini matokeo yake zile dawa ni kweli nilivumilia nao kwa matatizo, mwili ukaanza kukaa sawa, lakini sasa ukumbuke nimelazimishwa kuachishwa na kitu hicho. Akaamua kunipa biashara mtaji wa 500,000. Nilipoanza kuingia barabarani, nikaanza kukutana na wale niliowaacha Dar es Salaam wa namna hiyo. Ah, kumbe huku nako hapo bana, vipi safi, mambo vipi safi, 1 2 3, au siwe na wasiwasi, mbona anapatikana, twende. Nikaanza sasa kutumia, nimetumia sasa, kawa naona nimekaa sawa, nikienda nimechangamka, kumbe nimetumia na mwili umekaa sawa, na biashara kweli nafanya. Na blaza alikuwa ni mfanyakazi wa serikalini, kwa hiyo muda wote ni mtu wa kutoka kwenda kazini, hatushindi naye. Na kituo chake kubwa alikuwa ni Dodoma, ila familia yake iko hapa Mwanza. Nimeenda enda akitaka kwenda na niachia pesa, anajua sina uzoefu na watu, lakini kumbe tayari nishakuwa mwenyeji kuliko hata yeye niseme. Nimeanza kutumia hiyo, kutumia. Baadaye nikamwambia blaza, Siwezi kukaa hapa nyumbani nagombana mara na shemeji, mara hivi mara hivi. Kwa nini usinipe hela nikapanga? Akaniambia usiwaze, umetumia akili ya busara. Akanipa pesa, nikaenda nikatafuta chumba nikapanga, nikapewa kitanda, nikapewa na radio sabufa, nikapewa na meza ya kioo na vianzio vidogo ndondondo, katumie vingine utanunua. Nikaona safi, kumbe ajui ndo amenipa njia ya kujitawala. Nikaona beba, naenda ndani, naendelea kutumia, kwa sababu hata moyoni ananiachisha, nilikuwa kama nimelazimishwa. Naijua starehe yake ni nzuri sana, yaani ukivuta unajisikia vizuri sana, ingawa ni mbaya. Baada hapo imeendaenda bana, madawa hayajifichi, ni kama mama mjamzito, utaficha tu sina mimba, sina mimba, baadaye itatoka. Ikaja ikajulikana, akasema iseu mtoto nifanyeje? Baada ya kujulikana hiyo kelele kelele, nawaambia blaza, hayo maneno ya watu, hayo maneno ya watu. Ikaenda akasema sawa, umri wako sio kuniambia hivyo, shauri yako na kwenda huko. Baadaye ikasikika kuna kitengo watu wanakunywa dawa, watumiaji wa madawa kulevya aina ya methadone. Kaambia Wakati napata taarifa hiyo, kuna vijana walikuwa wakitembea mtaani siku hiyo navuta, nilimkuta mshikaji wangu mmoja alikuwa anaitwa .com, kanifuata pale, bana blaza, mambo vipi? Safi, kwema kwema. Da, ndugu yangu pole. Nikamwambia asante. Da, bado natumia ndugu yangu, si mambo tumeyatumia, lakini sasa hivi kuna tiba, angalia nilivyo. Namwangalia yeye yuko vizuri smart, nikamwambia blaza, ulikuwa unatumia? Niambia natumia ndio. Nimepata tiba, sasa niko safi. Kwa sisi tunahamasisha, kwa nini tusiende? Nikamwambia blaza, usiwaze, kesho utaenda. Akija kesho kama nimepata hela, kunipata ni vigumu. Nabeba naenda kuvuta na mkwepa. Akawa akati tamaa. Amenifuatilia karibia wiki. Sawa. Baada ya kunifuatilia karibia wiki, siku ya siku tukataitiana pale. Mimi nimeenda kubeba pesa sina, nimechelewa shilingi 1000. Akaniambia usiwaze. Akaniongezea 2000. Akachukua, akanipeleka sehemu tukaenda naye. Nikatengeneza, nikarekebisha, nikaanza kuvuta. Nimevuta, baada ya mwili kukaa sawa, akaniambia sasa twende. Kama utakosa hiyo tiba mimi nitakupa hela utaenda kununua. Sawa, maana utakuwa ushapoteza muda wa utafutaji. Nikamwambia sawa. Tukaongozana mimi naye. Kuongozana tulikuja kabla ya kufika kwenye dawa, tulikuja kwenye kitengo fulani hivi ambacho kilikuwa kinaitwa kitengo cha Uvalibe. Akanifikishia pale Uvalibe, nikaanza kupewa elimu pale. Nikapewa elimu. Siku hiyo sikunywa dawa. Akasema usiwaze, shika hii hapa, naenda kanunue kete vuta, kesho rudi tena. Basi ile elimu niliipata kwa muda wa wiki mbili kama sikukosea. Napata ile elimu. Baada ya kuwa nimeshakaa sawa na ile elimu, nikamwambia bana, nimekuelewa blaza, yale mazala mazala nini, yani ubaya wa yale madawa kulevya. Nikawa nimepewa elimu nikaelewa vizuri. Baadaye akanibeba yeye mwenyewe mpaka hospitali ya Sekou Toure. Kufika pale akawa ananiongoza yeye mpaka kwenye hicho kitengo cha Mesadoni. Tumetoka hapo tukaingia ofisini, nikapewa vipimo vyote, nikajiangalia sina malazi ya aina yoyote, nikapima makozi, yani kila aina ya kipimo nikapima. Baada ya kumaliza hapo nikafuata prosesi zao zote, nilivyomaliza nikaenda kupelekwa kunywa dawa ile Mesadoni. Nikaanziwa na CC ndogo nikanywa. Toka siku hiyo nikawa nafuata sheria kila siku, nakuja na kunywa dawa mpaka leo hii niko vizuri, namshukuru Mungu, na mambo yangu yameanza tena kwenda sawa sawia, tofauti na mwanzo. Yani sasa hivi hata wananchi nilikuwa nikiishi nao kwa hofu, wakiniona wananifuata nyuma.
Lakini sasa hivi kaka naaminika, yani mtu hana hata hofu, ni jirani sio ndugu, ananiagiza hata mzigo wa 200,000 anapeleka kwa mtu fulani. Shika hela bwana, utampelekea mama watoto, mimi naondoka hivi na gari. Hawana wasiwasi na mimi mpaka mimi mwenyewe namshukuru Mungu. Baada ya kuwa nilienda kwa moyo wangu wote, sijashindikizwa na mtu, nimekaa sawa, namshukuru Mungu.